Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Juma.
Niambie.
Shwari, vipi Juma?
Poa.
Kama kawa.
Shwari kabisa.
Mzuka. Sasa hivi naona Instagram kuna trend sana cover yako moja hivi na unauzauza michele and all the stuff. Hongera bwana.
Asante sana.
Ndio uwe.
Yeah.
Oh yeah, nice. So kama huu hapa shingapi?
Uwe 12,500 kilo 5 inakuwa.
Na unaleta mwenyewe mpaka sehemu ambayo mtu
Mwenyewe kabisa. Sio naisimamia mwenyewe yani.
Oh yeah.
Yes.
Mpaka inafika.
Kabisa kabisa.
Hongera bwana.
Asante.
Upo karibu sana na familia ya Diamond Platnumz, especially Esma Platnumz ni mwanao sana, naona mko washikaji sana. Una support vipi kazi yako?
Nashukuru Mungu. Yaani yeye ndio alosababisha yote haya. Yeah, yeye ndio kanipa ile idea akasema usikae kizembe. Inabidi uamke saizi. Fanya kitu. Wakati ni huu.
Na idea ilianzia wapi?
Tuliweka vitu kama vitatu. Ya, tuliweka nguo, tuliweka nywele, tukaweka na chakula. Lakini tuliweka chakula tu ilikuwa upande wa juice. Yeye akasuggest, Juma, kwa nini usifanye mchele? Usiuze mchele. Mimi naona mchele au nywele wewe inakufaa sana. Yeah.
Juma, umekuwa karibu sana na WCB. Inafikia level WCB wakiwa attacked, naona unachukuliwa kama umekuwa attacked vile vile. This time WCB wanatajwa kuwa wanataka kurogwa, muoe mtu fulani and all the stuff. Ulizipokeaje hizi kwanza?
Sio WCB. Kusema WCB ina maana ni group zima ya WCB. Yeah, muhusika kulogwa ni mmoja tu.
Sio watatu.
No, mmoja. Yaani muhusika pale ni mmoja, lakini watatu inakuwa kama, si unajua muhusika alikuwa mlengwa, unapotaka kufanya jambo mlengwa anakuwa ni mtu mmoja. Hawa watatu kwa sababu kuna vipingamizi lazima nao waingizwe wote. Kwa hiyo kuna mwingine akitokea lazima naye aingizwe ili jambo liwe jepesi kabisa.
Kwa hiyo hapa targeted alikuwa ni Diamond peke yake.
Yeah.
Esma Platnumz na mama yake waliingiaje hapo?
Sasa wewe lazima wachomeke kwa sababu si unajua wale wanaona kwamba dogo anapotea. Yes, anapoelekea sipo, lazima waweke wakinge kifua. Sio mzazi Mtoto kwa mzazi bwana akui. Mzazi akosei hata siku moja. Kwa mzazi anakuwa na jicho la mbali. Simuona mzazi alikuwa anapinga muda mrefu hii kitu, lakini end of the day Mungu kaita shani yake, ndio hiyo hapo imetokea.
Sema kwa Esma Platnumz pamoja na mama Diamond kwa muda mrefu sana walikuwa wanatajwa kwamba walikuwa hawamuelewagi kabisa Hamisa. Hata wewe pia unaonekana haumuelewi kabisa Hamisa, lakini before that mlikuwaga washikaji. Hamisa alikosea wapi?
Sikumbuki kwa sababu ni story ya muda mrefu kidogo. Yaani ilikuwa kwa kusema ushikaji na bibie ilikuwa sio kivile, ndio nilikuwa namuita dada, yule Esma alikuwa rafiki yake, umeelewa? Lakini nikianza kukuelezea ya nyuma tutakesha babu, ni story ndefu.
Short, short and sweet. Yani make it short and sweet.
Kitendo cha kuita waandishi wa habari
Wakiwa hospitalini.
ile ndio iliboa familia.
Lakini si aliombaga msamaha yakaisha, kwa nini msimpe nafasi?
Yaliisha, kwani hakuna hata kilichoendelea hapa katikati, lakini waliokuwa wanachochea ni team, Instagram team ndio walikuwa wanachochea. Yaani wale ndio wanamkosti, wanamponza bibie. Yeye wale ndio wanamponza bibie kwa kila kitu, lakini mwenyewe kama angekuwa ni mtu wa kujielewa, angeelewa, angeachana nayo. Team mbaya sana Instagram.
Ndo mpaka mtoto pia mnamchukia jamani.
Yule mwanetu kabisa, ile jembe letu tunamchukiaje? Sio na bang bang madale kule nini dukani anakuja shop sana yani. Chele anakula kwa sana. Yule mwanetu kabisa atatungwaje? Atatupi damu.
Audition ya kumpata sauti ile ya Hamisa Mobetto ilifikia wapi?
Hii kauli siipendi. Yaani katika kauli zote hii kauli siipendi maishani mwangu kuisikia. Yaani mtu apoteze muda wake, atoe hela yake akatengeneze sauti kwa ajili ya mtu fulani, kumkomoa mtu fulani. Yaani anaongezekewa na nini au anapungukiwa na nini? Kwa nini tusifanye nyuma kabisa huko? Nimeambiwa mimi nimeigiza sauti ya mganga. Babu, mimi niigize sauti ya mganga?
Sauti ya Hamisa unaweza kuipatia wewe?
Sijui hata inafananaje. Sauti ilivyokuwa nyororo vile, mimi naigizaje sauti ya Hamisa au naigizaje sauti ya mtu fulani? Basi ndio maana narudi pale pale Instagram babu.
Zile voice note zilitoka wapi? Mlizipata wapi? Maana na nyinyi ndugu zangu.
Story ndefu. Hiyo story ndefu.
Ndio nakwambia hivi, short and clear, yani ilikuwa hivi kama vile ambavyo umenijibu swali la nyuma.
Voice note bwana, muhusika Mungu bwana akitaka kuleta shani lake, kaita shani yake, unajua eh? Siku ikifika bwana ukitaka kuadhirika, unaadhirika tu.
Baada ya kuzipata zile voice note ulifanya nini?
Mimi bwana, mimi jambo likinifika mezani kwanza naweka nilikuwa nazisikiliza kama nasikiliza hadi labda nyimbo ya Harmonize ama nyimbo ya Kiba. Kwa hiyo nilikuwa naisikiliza mara kwa mara kwanza sauti sauti sauti, yes, kwa sababu ni watu ambao nawajua. Sauti kama imenijia, okay sawa. Hamisa katengenezewa sauti na mama afahamiki. Sauti yake hatujawahi kusikia. Imetengenezwa pia. Tuache hivi vitu vipite. Alhamdulillah vimepita. Vyombo vishakubalika, vishajulikana. Basi tuangalie mambo mengine yanayoendelea mbele.
Juzi ukaanza kutupiana vijembe sana na Mange, mpaka anafikia level mnatukanana mpaka matusi yale ya matusi kabisa ya nguoni. Shida ilikuwa ni nini?
Hivi alinitukana kwenye peji yake mwenyewe? Sikuona. Sikuona.
Kutukana sana, kakutajwa kuwa ni shoga, usije kumshika ule mtoto utamsababisha naye akawa shoga kama wewe. Sijui ulizikutana nazo na kama hujakutana nazo pia umezipokeaje?
Punguani wa akili yule dada. Akili yake haiko sawa. Yeah. Kwa sababu nikwambie kitu, yeye fyatu, mimi fyatu, babu mimi fyatu. Na ndio maana nikaamua kupuuza na puuza. Yeah, napuuza kwa sababu yeye chizi, mimi fyatu. Tena fyatu haswa. Sijaona, maybe aliandika afu akafuta, I don't know.
Iliandikwa ikafutwa. Nikuonyeshe caption, nikuonyeshe nani screenshot kwa sababu zipo.
Zipo eh?
Musa, nipe simu yako mzee. Mimi nafanya vitu kwa proof kabisa, yani nakuonyesha afu tunaendelea na mastori kimob. Kwenye screenshot tunaingia hapa. Tuongeze kwanza mwanga. Hii hapa, hii hapa tunakuja wapi? Okay, hapa. Ehe. Alafu tunaitafuta screenshot hii hapa. Okay, tunatafuta hii hapa. Tena alikuposti wewe mwenyewe. Nyambafu, ngoja leo nimalizane na hizi mbwa zote maana naona hiki baridi kinawashwa. We Juma, subiri kufa. Wenzio kama kina huyo hapa amemtaja, tumeshazika. Miaka 40 ufikishi, utakuwa ushakufa na fungus za ehe. Umeona bwana. Huyu Diamond anatamani aku ndo maana una hasira, ndo maana una hasira na wanawake zake, pumbafu. Koma kumbeba huyu mtoto. Wewe mikono yenyewe umesugua hizo hapo, umeona bwana. Alafu umebeba usije ukamla, usije ukampa milaana yako naye akaja ku, umeona bwana. Ni maneno fulani ambayo sio mazuri kwenda onea.
Kichwa chake sio kizuri. Unajua mtu ambaye anakaa anatukana wazazi, anatukana wakubwa walimzidi umri. Unajua huyo ana akili, ana laana. Umeelewa eh? Labda huwezi jua, labda mimi nilikuwa mamake mdogo kwa babake, marehemu babake.
What you say?
Nilikuwa mamake mdogo kwa marehemu babake. Kwa hiyo anajua historia yangu vizuri sana. Kwa hiyo sishangai. Sawa alichokiandika kiko sahihi. Mamake mdogo mimi kwa marehemu babake.
Kwa maana ipi? Kwa sababu bado sijakupata hapa.
Nilitembea na babake mzazi kabla hajafariki. Si ndio maana hiyo? Anajua maisha yangu vizuri, historia yangu vizuri. Kwa hiyo sishangai. Yuko sahihi.
Wema Sepetu ni mtu ambaye pia ni mwanao, isn't it?
Yeah.
Anaambiwa abadilishe ile title ya Tanzanian Sweetheart. Aitoe ile, ampe mtu mwingine kwa sababu yeye sasa hivi sio Tanzanian Sweetheart. What's your comment?
We babu, we majini. Wema jini. Hata anayesema hivyo mwenyewe hawezi kupindua kwa Wema. Hilo linajulikana, ni ushabiki tu wanaongea, lakini Wema ni jini. Jina lake yule mpaka afe ndio kiti atachukuliwa mtu mwingine, na sijui kama itakuja kutokea. Wema mtu mwingine kabisa. Tuache maneno ya kuongea ongea. Ile jina linamfaa na kile cheo ni cha kwake. Katunukiwa yule mtoto. Tuache utani.
Wema akaibonyezea pale. Mi sio tu Tanzanian Sweetheart, mi ni East Africa Sweetheart. What's your comment?
Kabisa. Tena sio East Africa, dunia nzima ikiwezekana. Yeah, World Sweethearts, Wema Sepetu.
Oh, yeah?
Yeah, hatari yule mtu wewe. Achana naye kabisa. Unajua sio ya kitu, Wema zamani alikuwa mtu mwazi sana eh. Maisha yake mtu kila mtu anajua kabisa Wema yupo hivi, yupo hivi. Wema sasa hivi kabadilika babu. Anafanya vitu vyake siri kabisa na familia yake. Yaani unaweza kukaa naye hapa na usijue kitu gani anafanya. Ukaja tu surprise. Ana vitu vingi anafanya. Kwa hiyo waacha watu wanamtukana vile kwa sababu hana hiki hana hiki. Lakini hawajui kitu gani wanafanya. Hiyo kazi ya mama yake na dada yake. Wema akabadilika sana.
Wema pia anatajwa na Mange Kimambi kwamba alishawahi kuwa naye kwendaga kwa mganga na Muna Love, kupelekana kwa ajili ya Diamond aachane na Zari, arudi kwa Wema. Wewe ni mtu wake wa karibu, zina ukweli hizi?
Nikwambie kitu. Siwezi kusema ndio au hapana kuhusu hilo swala kwa sababu narudi pale pale, kila mtu ana kifua chake. Ila kusema kwamba Wema kaenda kwa mganga ama hajaenda kwa mganga, I don't know, sijui. Ila kwa mganga kila mtu anaenda kwa mganga babu. Ila inategemea na mganga unaenda. Ehe. Hakuna mtu asienda kwa mganga. Inategemea na yes.
Mganga. Mange Kimambi pia akafunguka bwana. Mbona mama yake Diamond na Esma pia wanamroga Diamond ili awasikilize yeye wao tu, asitafute mwanamke ambaye hawampendi. Wewe uko nao karibu. Ukweli wote hapo.
Aliwasindikiza kwa huyo mganga. Aliwasindikiza kwa huyo mganga. Maana sema kitu una uhakika nacho, aliwasindikiza kwa huyo mganga. Kama kawasindikiza sawa, kweli walienda kwa mganga. Maana sio unaongea kufurahisha watu, kusoma comment, ujaze comment, so ujaze like. Aliwasindikiza kwa huyo mganga.
Na wewe ukiwaga unakaa nao hamnaga zile story kwamba twende hata kwa mganga 1 2 3.
We hamna babu mganga. Hapa dua mwanzo mwisho.
Mpaka mnakufa.
Paka tunakufa, dua mwanzo mwisho.
Nice.
Yes.
Kuna video moja inasambaa sana inakuonyesha unacheza ile nyimbo ya Kudamshi, eh? Yeah, I think ni Kudamshi. Wewe, Esma, sijui na nani mwingine. Alafu kuna sehemu katika sana comments zikawa nyingi sana ambazo pia ni negative. Unazipokeaje hizi comment na inafikia level watu wanakutaja kuwa, unanielewa eh? Unazipokeaje hizi?
Nikwambie kitu labda kwa sababu watu hawajajua historia yangu. Mimi ni dancer, mwalimu wa show. Na kazi yangu ni kufundisha wanawake kudance. So hapa Dubai, Qatar, Muscat. Nasafiri sana kwenda nje ya nchi. Labda kwa sababu hiko ndo hawakijui, lakini wanaojua kazi yangu halisi kabisa haumizi kichwa na mimi. Na ukizingatia hata zile style, mimi ndo nimewafundisha wale.
Unapokutana na hizi comment wewe unazihandle vipi?
Babu, mimi kwangu hakuna kitu kinachoniumiza. Kwangu mimi burudani tu. Ya, hata uandike kitu gani kwangu mulu. Ya, we andika babatua babata, hiyo wewe na nafsi yako. Maana utaandika wewe unaumia mwenyewe. Mimi siumii.
Zikawepo pia story kwamba uwaga unapewa hela na familia ya Diamond kwenda kuwachamba watu kwenye mitandao. Sometimes pia mtu anakuja anakulipa, bwana na ndugu yangu hapa hebu mchambe, na unamchamba kiukweli, ndugu yangu unawachamba. Zina ukweli hizi kwamba wewe unalipwa kuwachamba watu?
Wao wenyewe hawapendi kile wanachokifanya. Wale familia yenyewe hawapendi mimi kile ninachokifanya. Na ndio maana wakaniambia hivi, ili uwe busy, fungua hii kitu. Fanya biashara, uwe busy kidogo. Punguza hivyo vitu kwenye mitandao. Hawapendi kabisa kusikia hivyo vitu.
Tumalizie chochote cha kumwambia Mange.
Apunguze uongo. Msichana mzuri kakubalika, yeye abezi huko alipobezi. Mambo ya siasa na nini, abezi huko.
Achana na yeye.
Mambo ya nini nini, achane nayo. Hayamsaidii chochote kwa sababu ni mwisho, end of the day anapoteza mashabiki wake.
Na ukipata nafasi ya kukutana na Hamisa this time, nini utamwambia?
Nani Hamisa? Hamisa mimi kutana naye hagi langu tu moja namkumbatia. Si unajua mimi mkarimu babu. Mimi chizi tu mtandaoni lakini mimi mkarimu sana.
Nice.
Yeah, hata akitaka mchele mimi nampelekea, sina noma. Si anko akale, Anko Abduli akale, safi kabisa.
Oh, yeah. Nice.
Sina neno mimi.
Bwana Juma, asante sana kwa time yako.
Okay.
Yule sister amekusubiria sana, mfanye kwanza kumpelekea mchele, afu mambo mengine yaendelee.
Haya. Haina noma.
Thanks sana for your time mzee.
Okay, asante sana.
Next time pia tukikuhitaji usisahau.
Karibuni sana.
Sio?
Hamna shida.
I don't know.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.